Hakuna aliyekuwa salama, hakuna aliyekuwa salama. Ndugu zangu wa Zanzibari, hii sehemu mnaitambua hii? Mnaoishi Zanzibari, wenyeji wa Zanzibari, wafanyabiashara wa Zanzibari, hii sehemu mnaitambua hii? Haya ni maduka yako location kama tatu hivi Zanzibar. Haya maduka ya Zebra mnayatambua haya ndugu zangu haya? Ha? Ambayo yanauza shisha za Kalish, vapes za freshi, vapes tena hizi hapa, shisha za Kalish, vapes za freshi, nicotine pouches za Bello. Naipata hii sehemu mwanangu, ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Zanzibari, hii sehemu mnaipata ya? Wasogezee mpaka usoni. Wale wanaoijua watakuwa wameshaona, wanaijua. Hapo wanauza shisha za Kalish, vapes za freshi, nicotine pouches za Bello. Umeziona hizo eh? Na nyinyi ndugu zetu mnaojiita polisi, mimi siwezi kuwaita polisi, mnaojiita polisi, video zenu ninazo, kama utahitaji kuziposti basi zitapostiwa tu. Video zenu ninazo za matukio yenu, lakini nawakumbusha tu nyinyi mnaojiita polisi na nyinyi Wazanzibari, hizi hapa video hizi mnazikumbuka, hii kutoka kwenye CCTV footage ya matukio yenu, matukio nje hapa, nje ya godown hapo, sio kama mnakumbuka au. Lakini sasa ndugu zangu, mimi mwezi wa kwanza tarehe fulani nilifuatwa na mtu DM kwenye social media account moja, akaniambia, bwana Njiwa, na taarifa fulani kuhusu wafanyabiashara fulani na kinachoenda kuwatokea. Nilipouliza sababu vizuri, sikupewa sababu vizuri, nikaambiwa kwanza subiri, ukiyaona basi ndo tutaongea. Sasa mimi nilitulia na sikuwa nimeichukulia hiyo habari serious sana, nikaendelea na mambo yangu. Lakini siku za mbele nikaja kushtuka, kumbe yule mtu alinirudia kwenye DM, lakini sikusoma DM messages zake. Kwa hiyo nilivyofuatilia messages zake nikagundua kwamba ile taarifa aliyokuwa ameniambia bado ipo. Na mimi kweli nikacheki messages zake, alikuwa ameattach na post, nikaenda kwenye ile post. Hiyo post ilikuwa ni ya TV fulani, lakini kwenye social media account yao maarufu sana, wakawa wamepost hiyo taarifa ambayo ndio aliyokuwa ameniambia yule bwana. Sasa nikaangalia ile taarifa, nikaenda kwenye nani nyingine, nikaangalia hizo taarifa kama zimepostiwa, nikaona sehemu zilizopostiwa kwenye stations nyingine tofauti na tarehe na kila kitu. Kweli yule bwana aliniambia kabla yale mambo hayajatokea wala hayajapostiwa. Sasa ndugu zangu, kiukweli inasikitisha kwa sababu baada ya kujua alichokuwa ananiuliza, nikaona na ile posti, ndio nikapata interest ya kufika hapa kwenye haya maduka yaliyoko Zanzibar. Naona eh? Sasa haya maduka yamefanyaje? Nini kimetokea? Naomba ukae na mimi, safiri na Njiwa, Twende step by step na kila kitu hapa, twendeni.